Karibu sana mwana michezo, tunapokuletea tetesi mbalimbali za usajili wa ligi kuu Tanzania bara, na kwa leo tunaangazia klabu ya Young Africans ambapo mpaka sasa tetesi kubwa ni kuhusiana na mchezaji anayekipiga huko ASEC Mimosas, Stephane Aziz Ki. Inaripotiwa kuwa muda wowote atatambulishwa Jangwani, lakini hatujajua kwa mkataba wa miaka mingapi, lakini inaonekana Engineer Hersi Said amemalizana na Stephane Aziz Ki ambaye anakipiga huko ASEC Mimosas, na inasemekana kuwa tarehe 29 saa 6 usiku basi rasmi Yanga watamtambulisha Aziz Ki akitokea huko ASEC Mimosas. Lakini tukiangalia katika upande wa wekundu wa Msimbazi wenyewe tayari wamemnasa mchezaji ambaye ni of course huyu ni mashine, wanasema mashine kutoka huko Ghana. Lakini za moto kabisa ni kwamba leo Ijumaa kuna kitu kinatua Dar es Salaam kutoka Kenya. Ni winga matata kutoka Kenya ambaye wanakuja kumalizana kwa ajili ya msimu ujao wa michuano ya ndani na ile ya kimataifa. Mkenya huyo ni Harrison Mwendwa anayetokea Kabwe Warriors ya Zambia. Winga huyo anayetumia mguu wa kushoto aliwahi kutamba na timu ya Mathare United, Kariobangi Sharks na AFC Leopards. Amekuwa akiwindwa na Simba tangu kwenye dirisha dogo la usajili la msimu huu. Na Mwanaspoti linakuletea habari moto moto kupitia hapa hapa Hengetv. Inasemekana kuwa Mwendwa ndiye mchezaji za chini kabisa leo atatua Dar es Salaam akitokea Nairobi. Hiyo ndiyo tetesi ya usajili ambayo wekundu wa Msimbazi wanahusishwa nayo. Harrison atatua, ni winga matata kabisa, atatua katika viunga vya Jangwa, viunga vya wekundu wa Msimbazi.